إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini iliyokamilika, haina mapungufu. Sheria zake zinagusa maeneo yote ya mwanadamu na mafundisho yake yamekuja kumjenga mwanadamu ili awe ni mwanadamu aliyostaarabika, awe na utofauti na viumbe vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Miongoni mwa sifa muhimu sana ambazo anatakiwa asifike nazo mwanadamu na hususan anatakiwa asifike nazo Muislamu ni sifa ya uaminifu, amana, kuwa yeye ni mwaminifu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika Surati Al-Mu'minun, sura ambayo inaelezea sifa zinazotakiwa zipatikane kwa mu'min, kwa Muislamu mu'min, miongoni mwa sifa hizo alisema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Waislamu waumini ni wale ambao kwa amana zao na ahadi zao wanazichunga. Hii ni sifa ambayo anatakiwa asifike nayo Muislamu. Na akasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula, enyi mlioamini msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na msimfanyie khiana mtume wa Mwenyezi Mungu. Watakhunu amanatikum, na wala msifanyiane khiana kwa amana baina yenu. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnafahamu kabisa kwamba mnafanya khiana. Kwa hiyo kinyume cha amana ni khiana. Unapokuwa sio mwaminifu, maana yake wewe ni khain. Hakuna kitu cha katikati ya hapo, ima uwe mwaminifu ama uwe khain. Sasa Muislam hatakiwi kusifika na sifa kwamba yeye ni mtu wa khiana, ni mtu ambaye anawachoma wenzake nyuma ya mgongo. Sifa hiyo haifai kusifika nayo Muislamu, bali anatakiwa asifike na sifa ya uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo tunazungumzia amana ya vikao. Ni sehemu ndogo katika maudhui nzima ya amana, lakini pamoja na udogo wa sehemu hiyo ina umuhimu mkubwa sana kwetu Waislamu kuweza kuelewa aina hii ya amana ambayo labda mara nyingi haizungumzwi na mara nyingi labda tunadharau kuona kwamba hii haingii katika masuala ya uaminifu. Amana ya vikao. Ndugu zangu Waislamu, amana ya vikao maana yake ni utunzaji wa siri za mazungumzo. Kutunza siri za mazungumzo, kuheshimu faragha za watu wengine na haki zao.
Hii ndio maana ya amana ya vikao, kuheshimu, kutunza siri ya mazungumzo yanayofanyika katika vikao vya ndani na kuheshimu hususiyat za watu wengine. Hiyo ndiyo maudhui yetu ya leo. Wanachuoni wetu wanatuambia amanatul majalis as'abu min amanatil amwal. Amana hii ya vikao ni ngumu sana kuliko amana ya kutunza fedha. Yaani mtu akawa amepewa amana ya mali, kazi yake ni nyepesi kuliko yule aliyopewa amana ya siri, kazi yake ni ngumu sana, na hivyo hivyo uzito wake unakuwa ni mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na kutotunza amana za vikao na mazungumzo, madhara mengi yamejitokeza katika jamii yetu. Uhasama baina ya watu, ukichunguza sana utakuta ni amana za mazungumzo zimetoka nje, zimefika kwa wasiohusika. Kwa hiyo kinachorudi pale ni uhasama, kinachorudi pale ni chuki, kinachorudi pale ni magomvi, kinachorudi pale ni undugu kuvunjika, kinachorudi pale saa nyingine ni ndoa kuvunjika na heshima za watu kuharibika na mahusiano kuvunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukutunza amana ya vikao. Na ndio maana leo tukasema tuzungumze mada hii ili tuweze kusifika na hii sifa ambayo kila Muislamu anatakiwa kusifika nayo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha haddatha rajulu alhadith, mtu anapozungumza mazungumzo, thumma altafat, kisha akageuka hivi na akageuka hivi, fahiya amana, mazungumzo hayo ni amana. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anazungumza na wewe, sio lazima ageuke, lakini unahisi anachozungumza ni baina yako wewe na yeye. Huu ni mfano tu wa kukaribisha maana. Kwa hiyo anapogeuka hivi, maana yake hataki mtu mwingine asikie, anaangalia huku na huku, sasa anakuambia wewe tu. Akishageuka tu, akishaonyesha kwamba mazungumzo hayo ni baina yako na yeye, hiyo ni amana. Hutakiwi kuyazungumza mazungumzo hayo kwa mtu yoyote mwingine ila kwa idhini yake. Ukifanya kinyume cha hivyo, umehini amana. Kwa hiyo tunapozungumzia amana ya vikao, amana ya mazungumzo, mimi na wewe ndugu yangu Muislam tuyachukulie kwa uzito wake, kwa sababu ni moja katika sifa ambazo tunatakiwa tusifike na sifa hizo. Amana ndugu zangu ya vikao inakuwa baina ya wanandoa. Wanandoa tunafahamu mume na mke ni kitu kimoja, ni kama vazi moja lililofananishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Saa ingine hakuna siri baina yao, mazungumzo wanayozungumza ni amana, hayatakiwi yatoke sehemu yoyote, tena ni amana nzito. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'id al-Khudri, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min a'zami al-amana inda Allah, katika amana kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arrajulu yufdu ila imraatihi, ni mwanamme anafadfad, anazungumza, anatoa yaliyomo ndani ya nafsi yake kwa mke wake. Watufdhi ilaihi, na mwanamke naye anatoa yaliyomo katika nafsi yake, maelezo, mazungumzo ya siri, anamweleza mumewe. Thumma yanshuru sirraha, kisha huyu mwanamme anapeleka siri ile nje ya mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min a'dhamil amana, katika amana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni hiyo. Sasa hapa ni min a'dhamil khiyana, katika khiana kubwa ambazo mtu anaweza kuzifanya ni khiana ya kutoa siri ya ndoa nje, kwa sababu ya chuki, sababu ya magomvi, sababu ya hasira. Yote mlioyazungumza kesho unayakuta yako mtaani, yako miongoni mwa wana wa familia wanayajua, wewe hukutarajia yaende kule, mambo ya ndani ya nyumba kabisa. Kwa hiyo ni khiana kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza katika hadithi yake. Ndugu zangu, hii tatizo ni kubwa sana, na sisi tumeshuhudia kesi nyingi ambazo tunajaribu kufanya sulhu za wanandoa, mpaka unamwambia mtu hebu usizungumze, sitaki kusikia, kwa sababu mtu anakuja anatoa siri zote. Kama ni mwanamke anatoa siri zote za mume wake, mpaka picha kwenye simu anazo, message anazo, sijui message za sauti anazo, yani siri zote, kwa sababu tu wamekorofishana, wamegombana, basi anajipa uhalali wa kutoa siri za ndani ya nyumba yake kuzipeleka kwa watu wengine. Unaweza kusema kwa sababu anatoa ushahidi kwa shekhe au kwa nani, sawa, lakini hairuhusiwi. Ni khiana kubwa kwa mmoja miongoni mwa wanandoa kutoa siri ya ndani ya nyumba yake. Na mara nyingi tunachukulia vitu kama hivi ni vyepesi, mtu anajitetea, anataka kutoa ushahidi, ajulikane huyu ni nani na tabia zake zijulikane, lakini ukweli umefanya khiana. Na ndio maana wanachuoni wakasema amana ya pesa inaweza kuwa rahisi kuliko amana ya kalima ya siri, kwa sababu sisi tunaona ni nyepesi, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kizito. Vile vile katika amana ya vikao ni amana kazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almajalisu bil amana, vikao vyenu mvipeleke kwa uaminifu, vikao vyenu ni amana. Illa thalathatun majalis, isipokuwa vikao vitatu hivyo havina siri ndani yake, hamna kuficha siri ndani yake. Safku damin haram, kama ni kikao cha kumwaga damu cha mauaji, hicho sio kikao cha amana, hicho ni cha khiana, ni lazima siri itoke. Au farjin haram, au watu wamekaa kwa ajili ya kufanya zinaa, wamezungumzia, hiyo sio kikao cha amana. Au watu wamekaa kwa ajili ya kudhulumu mali ya mtu, hicho sio kikao cha kuficha siri yake. Lakini vingine vyote vikao vya kazini ni amana. Mnakaa ofisini, kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye taasisi ya umma, mnaitwa kikao cha ndani, milango inafungwa, mnazungumza mikakati, sera, mambo mbalimbali, halafu wewe unatoka unawaita watu wengine, unawaambia tunajua kikao cha jana bwana kilikuwa kirefu sana pale bwana, tulikuwa tunamjadili mtu fulani, tulikuwa tunajadili kitu fulani, tunajadili kitu fulani. Khiana hiyo ni khiana, haina lugha nyingine, kwa sababu kikao kilifungwa. Wewe nani amekupa amri ya kuzungumza na watu wengine? Mambo mengi yanaharibika, fitna nyingi makazini, watu wanapoteza fedha nyingi kwa sababu tu ya mtu mmoja mjinga haelewi nini maana ya amana, anatoa siri nje. Na hii ndugu zangu imekithiri katika jamii yetu, watu kufanya khiana ya amana ambazo wanakabidhiwa za vikao na wakazitoa nje. Ni kosa. Iwe unafanya kazi serikalini, hauna uhalali huo. Hapa tuzungumzie vikao vya dini, tunazungumzia kila aina ya kikao, kila aina ya siri ambayo inazungumzwa. Watu wakasema haya mazungumzo tunayazungumza ni ya kwetu sisi kama viongozi, ni ya kwetu sisi kama watu fulani, ni ya kwetu kama watu fulani. Wewe huruhusiwi tena, umeshakabidhiwa amana, iweke kwenye kifua chako. Sasa kama inakuwashawasha mpaka uitoe nje, elewe kwamba umekosa sifa miongoni mwa sifa za Kiislamu, na wewe umekuwa ni khain, na sifa ya ukhain hatakiwi kusifika nayo Muislamu. Ndugu zangu, katika hadithi sahihi kutoka kwa Anas ibn Malik anasema alivyokuwa kijana mdogo, asarra ilayya nabii sallallahu alayhi wasallam, alinizungumzia siku moja, aliniita Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, kijana, 1 2 3. Yani mpaka wamekufa wote hatujajua hiyo siri ya Mtume mpaka leo. Alimpa Anas ibn Malik, alikuwa kijana wake wa kazi, akamtuma kazi fulani. Alivyorudi kachelewa, mama yake akamwambia, Anas, aina kunta? Sasa nilitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikutuma nini? Akasema siri. Hata mimi. Akasema hata wewe. Sasa basi kama huwezi kunieleza mimi, usimueleze mtu yeyote.
Na hakumweleza mtu yeyote, na mpaka leo hatujui alitumwa na nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alizungumzia tu kwamba ilikuwa ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu, sisi tunakuwa chanzo cha kuwafanya wafanyakazi wafanye khiana ya amana zao. Mtu anafanya kazi ya ndani, mathalan msaidizi, akihama nyumba akienda nyumba nyingine, tajiri wake mpya anamuita, "He, niambie kule vipi? Walikuwa wanakulipa shilingi ngapi? Walikuwa wanakula nini? Wanaishi vipi?" Anaelezea kila kitu. Unamlazimisha afanye khiana. Anatoka kwenye kampuni hii, anahamia kampuni nyingine ambayo tumekuajiri hapa kwa ajili ya siri, tuletee siri za kule. Wanafanyeje? Na yeye unatoa. Khiana, zote hizo ni khiana ndugu zangu. Hazifai. Mfano wa khiana hii ambayo Anas ibn Malik aliikataa hata kumwambia mama yake kwamba hii ni siri imepewa na bosi wangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kumweleza mtu yoyote mwingine. Leo hii ndugu zangu, baina yetu sisi kama vile hakuna siri, kila kitu kiko nje. Sasa mambo hayawezi kwenda hivyo. Hizo ni khiana ambazo zinafanyika. Kingine ambacho kimekaripiwa katika amanatil majalis ni mtu kusikiliza mazungumzo ya watu wengine wakati wenyewe hawataki uyasikilize. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man istamaa ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun, mtu yeyote atakayeegesha sikio lake kusikiliza mazungumzo ya watu wakati wao hawataki hadithi ile isikilizwe na yeye, subba fi udhunihi al-anku yawm al-qiyama, siku ya kiyama yatatiwa katika masikio yake risasi za moto, kwa sababu ya kusikiliza kwa maksudi watu wengine wanasemaje, ajue wanachokizungumza. Sasa hii ni katika khianatul majalis, ni katika khiana ya vikao. Ndugu zangu Waislamu, katika zama tulizo nazo na kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia na mawasiliano, amana hizi za vikao imekuwa ni vigumu sana kutekeleza, na khiana imekuwa ni jambo linaonekana sasa kama limekuwa la halali kulifanya, na takriban wote tunafanya vitu kama hivyo, lakini ni makosa katika sheria za dini. Mfano, sasa hivi unaweza kuwa unazungumza na mtu wewe, uko ofisini kwako, uko wapi, unazungumza naye, lakini mwenzako ameweka simu anarekodi. Wewe unazungumza tu na nini, yeye karekodi, akimaliza anaichukua anaweka mfukoni. Kwa lengo gani? Kuna siku atakuja kuirusha kama akiba, na saa nyingine sio kama akiba, tayari anairusha kwa baadhi ya watu. Mimi naye kabisa voice yake. Sheikh, hii ni khiana, kwa sababu kwanza umemrekodi mtu hajui kama unamrekodi, lakini pili umeshare ulichokirekodi na watu wengine. Ni khiana, tena ni makosa makubwa sana haya katika sheria ya Kiislamu. Lakini leo imekuwa ni nyepesi sana kutokana na maendeleo ya teknolojia, mpaka mtu anaogopa, mpaka ofisi zingine wanakuambia usiingie na simu yako, simu unaacha kwa secretary kule. Kwa sababu gani? Watu wana tabia hizo, anakurekodi mambo nyeti, mnazungumza, siku mkija kukorofishana kidogo unakuta message za sauti nyingi ziko. Alirekodi nini? Lini? Siku alikutana na wewe. Khiana ya majalis. Kingine ndugu zangu, watu wanaweza kuwa wanarushiana sauti, lakini baina yangu mimi na wewe kama mazungumzo, lakini ghafla unaikuta sauti ile iko kwa watu karibu watatu, wanne, watano. Khiana, sababu haikukusudiwa kwenda kule, ilikusudiwa kuja kwako kwa maelekezo, kwa vitu fulani. Kwa hiyo nayo inakuwa ni khiana, haikwepeki. Kingine ndugu zangu ambacho kimekithiri sana, kumrekodi mtu video alafu unaisambaza. Watu tumekuwa wepesi sana. Ukiona tu kitu kinashangaza shangaza hivi, simu imeshatoka. Huyo unayemrekodi hata hajui kama unamrekodi. Halafu baada ya muda unashare kwenye group lako la WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye nini. Ni khiana ndugu zangu, kwa sababu yule uliomrekodi anatakiwa akupe kibali wewe unirekodi. Au unarekodi kwa ajili gani bwana? Kwa ajili nitatoa mafunzo kwa watu wengine. Sawa, endelea. Lakini wewe umemrekodi kwa siri, wala sio mwandishi wa habari, wala sio kitu chochote, halafu unasambaza ulichokirekodi na watu wanaona sawa tu.
Hata alirekodiwa mwenyewe anaona sawa tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu haiko sawa. Kuna kitu kimekosewa, kuna haki imevunjwa, heshima ya Muislamu imevunjwa. Kwa hiyo tujihadhari sana ndugu zangu na amanatul majalis, hasa kutumia simu zetu za mkononi katika kufanya vitu hivyo. Kingine ambacho ni kibaya sana, saa nyingine wewe unazungumza na mtu, umempigia simu. Sasa yeye badala ya kuipokea simu ile mkazungumza, yeye anaweka loudspeaker hapo. Na hapo pembeni yake kuna watu kama watano wamekaa. Kwa hiyo wewe unazungumza, unajua unazungumza na fulani, kumbe unazungumza na watu sita. Na wote wanakusikiliza. Na yule alopokea simu hajakwambia shekhe niko na watu na nimeweka loudspeaker. Wewe unaendelea kuzungumza tu. Inawezekana ukazungumza vitu vikamgusa mmoja au wawili waliomo pale katika kile kikao. Wewe uliopokea simu umeleta fitna, umefanya khiana kubwa. Lazima umwambie yule bwana, ningependa haya mazungumzo ninaye fulani na fulani hapa wayasikie. Unasemaje? Sema sawa, wawekee kwenye loudspeaker. Ndio unabonyeza pale. Haya, wanakusikia sasa. Kwa hiyo unazungumza ukiwa unajua unazungumza na watu wangapi. Lakini tabia ambazo zimeenea katika jamii yetu leo na zimeleta matatizo makubwa, na mimi na ushahidi wa matatizo hayo ni haya. Bwana mmoja tena sio, yani amefanya makusudi kabisa, yule bwana anamzungumzia huyu ambaye amekaa naye hapa. Kwa bwana, lakini usimwamini sana, yuko hivi yuko hivi. Sawa, yeye kaeka speaker. Ehe, endelea shekhe. Na jingine je? Yaani anataka atoe mengi tu mengi tu, wakati anajua kabisa hapa sasa hivi amesababisha fitna kubwa. Huu sio kumuumbua mtu kwa maana ya kusema yule hapana, labda amekuletea taarifa sahihi ndugu yake, kwa nini wewe uitoe? Huku ni kukosa uungwana na kufanya khiana katika majalisi yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, watu wanne, sifa nne ambazo mtu akiwa na sifa hizo huyu ni munafiq khalis, yani 100%. Waman kanat fihi khislatun minhunna, lakini mtu atakayekuwa na sifa katika sifa hizi nne, ana moja na mbili, sawa eh? Kanat fihi khislat minan nifaq, atakuwa na dalili na alama ya unafiki, hata yadaaha, mpaka aache tabia hiyo. Ya kwanza, idha tumina khan, anapoaminiwa anafanya khiana, na tumeona khianatil majalis. Ukiaminiwa ukifanya khiana, wewe una sifa katika sifa za kinafiki ambayo unatakiwa uiwache ili usalimike na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha haddatha kadhaba, akizungumza anasema uongo. Wa idha ahada ghadara, na akiahidiwa anavunja ahadi yake. Wa idha khasama fajara, na akigombana na mtu basi anapituka mipaka. Ndio kama tulivyozungumzia, mtu anagombana na rafiki yake, anagombana na ndugu yake, ndio kwa sababu marafiki wanaambiana siri, basi anapituka mipaka. Sasa anatoa siri zote ambazo rafiki yake alizikabidhi kwake. Kwa nini nimegombana naye? Hii ni sifa katika sifa za wanafiki. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.